Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV. Mahakama ya Wilaya ya Urambo mkoa wa Tabora imeahirisha shauri la uhujumu uchumi ambalo linawakabili watuhumiwa watano akiwemo George Mbunga ambaye alidanganya amekufa ili apatiwe mafao kwa mkupuo hadi Januari 23 mwaka huu. Akiomba apatiwe dhamana. Shauri hilo la uhujumu namba 15 mkwaju 2019 liliahirishwa na hakimu mkazi mfawidhi wa wilaya hiyo Hassan Momba baada ya kusikiliza maelezo ya mtuhumiwa kwamba wamewasilisha maombi ya dhamana Mahakama Kuu. Upande wa Jamhuri ukiongozwa na Joseph Mbwana uliomba mahakama kuahirisha kesi hiyo na kusema kuwa upelelezi wa shauri hilo haujakamilika. Akiahirisha shauri hilo, hakimu Momba alisema kuwa ametoa muda mfupi ili iwe rahisi kwa watuhumiwa kufuatilia maombi ya dhamana Mahakama Kuu, kwani ni haki yao. Watuhumiwa wengine wa shauri hilo waliopandishwa kizimbani ni wakikabiliwa na tuhuma nane ni pamoja na Philomena Machelela, Andoire Kibuli, Thomas Paul na Alfayo Mfuru. Awali katika shauri, upande wa mashtaka uliambia mahakama hiyo kuwa watuhumiwa wote wanaoshtakiwa kwa makosa nane yakiwemo ya kula njama, kughushi nyaraka na kujipatia fedha zaidi ya shilingi milioni 63.19. Katika kesi hiyo ya uhujumu uchumi namba 15 mkwaju 2019 ilidaiwa kuwa Mbuga na wenzake walitenda makosa hayo kati ya Oktoba 8 mwaka 2018 na Aprili 16 mwaka jana wilayani Urambo mkoani Tabora. Upande wa mshtaka ulidai kuwa watuhumiwa kwa pamoja walikula njama ya kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu kinyume na sheria chini ya kifungu cha 384 ya sheria ya makosa ya jinai ya mwaka 2002. Shtaka la pili dhidi ya watuhumiwa ni kuongoza genge la uhalifu na kujipatia kiasi cha shilingi milioni 63.197 mali ya shirika la taifa la mfuko wa hifadhi ya jamii, yani NSSF. Mashtaka mengine kwa washtakiwa hao ni kulitilia hasara shirika la umma kiasi cha shilingi milioni 63.197, kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu na kutoa taarifa za uongo na kughushi nyaraka. Leo ni siku ya mwisho iliyotangazwa kwa ajili ya usajili wa laini za simu kwa alama za vidole, huku Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA ikisisitiza kutoongezwa kwa muda kwa usajili hata kwa dakika moja. Pamoja na hiyo, TCRA imesema kuwa kwa wale ambao wameshindwa kusajili laini zao ifikapo saa 6 kamili usiku, laini za simu zaidi ya milioni 22 zikitarajiwa kuzimwa na watumiaji wakijikuta kushindwa kuwasiliana. Muda huo wa nyongeza ulitolewa na Rais John Magufuli ambaye Disemba 27 mwaka 2019 aliongeza siku 20 kwa Watanzania watakaoshindwa kujisajili laini zao za simu kwa alama za vidole ifikapo Disemba 31 mwaka jana. Lakini takwimu za Mamlaka ya Mawasiliano ya Tanzania TCRA zinaonyesha hadi kufikia Januari 12 mwaka huu, laini zilizosajiliwa ni sawa na asilimia 53.8 ya laini zinazotumika hapa nchini. Kwa mujibu wa takwimu hizo za TCRA, kufikia Januari 12, siku nane kabla ya kuzimwa, laini za simu sawa na asilimia 46.3 zilikuwa bado hazijasajiliwa kwa mfumo wa alama za vidole, ikiwa ni siku nane kabla ya siku ya mwisho. Aidha, takwimu zilizotolewa Januari 2 mwaka huu na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya vitambulisho vya NIDA Dr. Arnold Kihaule zinaonyesha watu milioni 7.6 tayari wana namba na kila siku mamlaka hiyo inaendelea kutoa sehemu mbalimbali nchini. Mkurugenzi wa TCRA James Kilaba alisema zoezi hilo ni endelevu, hivyo kwa watakaositishiwa huduma Wanaweza kuendelea na utaratibu wa kusajili kwa lengo la kuzirudisha au kupata laini mpya. Msemaji wa TCRA Semu Mwankyanjala alisema bado wanaendelea kukusanya takwimu za laini zilizosajiliwa kufikia leo na watatoa taarifa rasmi. Alisema hakuna mabadiliko kwa kuwa TCRA inatekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria na maelekezo. Kwa maana hiyo, ifikapo leo saa 6 kamili usiku wanatarajia kutekeleza agizo hilo. Deadline, yani siku ya mwisho ni kesho ambayo ni leo, na ni kwamba kampuni zote za simu, NIDA, RITA na uhamiaji wanaendeleza zoezi katika hatua za mwisho. Kwa hiyo ifikapo kesho, kwa maana ya leo saa 6 usiku, ni kwamba laini zote kwa wale wote ambao hawajajisajili kufikia muda huo, simu zao hazitakuwa hewani kwa mujibu wa utaratibu. Hii ni wazi kwa mujibu wa maelekezo kwamba ifikapo tarehe 20 Januari, wale wote ambao hawajajisajili wajue kuwa hawatakuwa hewani kuanzia dakika ya mwisho ya deadline hiyo, labda yatokee maelekezo mengine, alisema Semu. Katika hatua nyingine, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema serikali haitaongeza hata dakika moja katika usajili huo wa laini za simu kwa alama za vidole unaoendelea. Akizungumza katika tamasha la kujisajili laini za simu kwa alama za vidole lililofanyika Mbagala Zakhem jijini Dar es Salaam hapo jana, Makonda alisema kumekuwepo na tabia ya watu kupuuza maagizo ya serikali ambayo inazidi kuzoeleka katika jamii. Alisema Watanzania wamekuwa wakisubiri dakika za mwisho katika kila jukumu wanaloagizwa na serikali, jambo ambalo linajenga tabia mbaya. Rais Magufuli alipotangaza kuongeza siku 20, watu wakasimama kujiandikisha wakisubiri siku za mwisho ndipo wajitokeze. Kwa taarifa tu, hatutoongeza hata nukta ya kujisajili simu ifikapo muda husika, alisema Makonda. Pia alisema tabia hiyo imejengeka kwa dharau hata maagizo yanayohusu maisha yao binafsi, jambo ambalo halitafumbiwa macho. Kusajili laini yako mwenyewe mpaka tukuletee muziki, usalama wa simu yako mpaka tukuitie wasanii, kuchagua kiongozi wako ya serikali ya mtaa nayo mpaka ubembelezwe. Hii haiwezekani, alisema Makonda. Lakini pia aliongeza kwa kusema alipokwenda katika uwanja huo kipindi cha kujiandikisha uchaguzi wa serikali za mitaa alikuta watu waliojiandikisha wasiozidi 50. Sikuja kutafuta kura kwenu, mimi siyo mwanasiasa. Kipindi kile cha uchaguzi tulidhani kuwa watu hawaoni umuhimu wa kuchagua viongozi wa serikali za mitaa. Suala la kuchagua kiongozi wako mwenyewe mtaani mpaka tukubembeleze, alihoji Makonda. Alisema idadi ya watu watakaokwenda kutoa taarifa polisi kuhusu kuibiwa fedha zao zilizopo katika simu hiyo ni kubwa, ndiyo sababu ya kuanzisha usajili huo wa alama za vidole. Kuna watu wanaweza kutoa vitisho kwa taifa kwa kutumia simu hizi, lazima watambuliwe. Hii ni kwa ajili ya usalama wako na fedha zako, familia yako na jamii kwa ujumla, alisema Makonda. Pia alisema mpaka sasa jiji la Dar es Salaam lina laini milioni 7, lakini zilizosajiliwa ni chache. Ndiyo maana wameamua kuongeza vituo vya kujiandikisha vitambulisho vya taifa. Naye meneja usajili na utambuzi wa mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA, Julian Mafuru alisema wameongeza vifaa na rasilimali watu ili kukidhi mahitaji yaliyopo kwa sasa, huku akisema mwamko wa kujiandikisha umeongezeka hasa katika kipindi hiki cha kujisajili, hivyo wamejipanga kuendeleza huduma kwa wakati. Aliongeza kuwa changamoto iliyopo ni baadhi ya watu waliowahi kujiandikisha awali mpaka sasa hawajaenda kuchukua vitambulisho vyao katika ofisi za serikali za mitaa. Waliojiandikisha zamani vitambulisho vyao vipo serikali za mitaa, hawaendi kuvichukua, badala yake wanakuja tena kujiandikisha na kuongeza idadi ya watu katika foleni, alisema Mafuru. Alisema pamoja na kuwapo taarifa mara kwa mara kupitia njia za ujumbe mfupi wa simu, lakini wamevipuuza taarifa hizo. Vitambulisho hivi tumeanza kuandikisha mwaka 2013.
Wenye viti wengi wa mitaa wameondoka bila kukabidhi, hivyo baadhi ya vitambulisho havionekani, alisema. Wakati huo huko mkoani Njombe, wananchi wameomba serikali kuwaongezea muda wa usajili wa laini kwa sababu zoezi la upatikanaji wa namba limekuwa gumu na kwamba usajili wa laini hizo ulitangazwa kuwa ni bure, lakini kwa sasa wanatozwa fedha. Mmoja wa wananchi aitwaye Agata Kiyeyeu alisema kuwa bado hawajakamilisha kumaliza usajili wa alama za vidole ambao walishajiandikisha, lakini taarifa zao hazipo kabisa, hivyo kuanza upya mchakato wa kutafuta hizo namba. Kwa hali ilivyo wangetuongezea muda kidogo, na walisema zoezi hili ni bure, lakini sasa tunachajiwa na hela kama 1,000 hadi 2,000. Sasa hali hii imeendelea kutuumiza, namba usumbuke, hela tena, alisema Kiyeyeu. Kiyeyeu alisema changamoto nyingine ni kwa upande wa laini za uwakala, ambapo alisema asilimia kubwa za laini hizo zinakuwa hazijakamilishwa usajili. Kwa mfano, unaenda pale Tigo Pesa au M-Pesa, utakuta watu walishazisajili halafu wanakwenda kuzichukua. Kwa hiyo unanunua, unaenda kuzitumia na yale majina. Sasa kufuatilia hili zoezi la alama za vidole ndio wanazizima na hela zako zinabaki kule kule kwenye ile simu. Unaambiwa ujaze fomu, umtafute huyo mtu aliyejaza na kujisajili kwa jina lake, unakuta alishakufaga. Mawasiliano hayapo miaka 10 iliyopita, alisema Kiyeyeu. Naye Sofia Ramadhani alisema ni vyema busara ikatumika kwa kuongeza muda kwa sababu watakosa mawasiliano ambayo ni muhimu. Mimi nakuja hapa wiki ya 3 sasa, lakini sijapata na sioni dalili. Kwa hivyo muda hautoshi. Licha ya kuzunguka kwa wiki zote hizo, lakini sina nilichopata. Naumia kwa sababu mawasiliano ndiyo kila kitu kwenye biashara zetu, alisema Ramadhani. Kwa upande wa imamu wa msikiti mkuu wa Ijumaa Njombe, Sheikh Selenga Yasin alisema jambo la usajili wa laini kwa alama za vidole ni changamoto kwa sababu limekuwa na malalamiko mengi kutoka kwa wananchi. Sio waumini tu, hata sisi viongozi. Mimi mwenyewe sasa hivi nina wiki 3, ina maana nimeshajiandikisha laini mpaka leo hii namba sijapata. Hivyo inapaswa kutumika busara ili watu wote wapate namba kwa kuongeza muda, alisema Yasin. Imamu huyo alisema kuwa swala la vitambulisho limekaa vibaya kutokana na kushindwa kwenda kwa haraka kwa kisingizio cha mtandao. Lazima waendane na kasi ya watu kwa sababu kama umemwambia mtu ajaze fomu, nimekuja pale watu wa uhamiaji wapo wakahoji, ukaonekana umeshapita, bado kupiga picha, kinachofuata ukose namba kwa wakati. Kama ni kitambulisho sio mbaya kwa sababu ni matilio, alisema Sheikh Yasin. Kwa upande wa ofisa wa NIDA mkoa wa Njombe, Odoyo Elbatus, alisema kwa kawaida mtu akijisajili lazima fomu yake ipitiwe ili iweze kwenda kituo cha uzalishaji. Ikifika kule mtu ndo anapitishwa kwenye taarifa ambazo zinachunguza vidole na nyingine zinachunguza taarifa hii ili zipite ndo mtu apate namba. Sio kwamba mtu akishajiandikisha hapa Njombe, mimi hapa sizalishi, hata namba hakuna. Mkoa unaozalisha namba wote watoa taarifa, namba na vitambulisho zinazalisha kituo cha uandikishaji wa taarifa, alisema.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.